Mtazamaji Global TV, bado tuko maeneo ya Ngaramtoni ambapo tumemsindikiza ndugu yetu marehemu Isa Dinah ambaye yeye kwa imani yake alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu katika makaburi haya yaliyopo maeneo ya Ngaramtoni. Na kikubwa ambacho Global TV inakuonyesha namna ambavyo shughuli hii ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele ilivyokuwa. Dua zimesomwa hapa, lakini pia mawaidha mbalimbali yametolewa, na moja kati ya mawaidha yaliyotolewa hapa ni namna ya watu kuishi kwa upendo na kufuata maagizo ya Mtume Muhammad. Na kwa namna ambavyo mashehe hao au walioongoza ibada hii ya mazishi haya wameeleza pia kwamba wao hawako tayari kusoma albadili na kutoa sababu za kutokusoma albadili.
Aliyochonga ramani, aliyodiriki, aliyotoa channel, nawe una fungu la dhambi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibn adam anqata amaluhu illa min thalath, mtu yoyote anapokufa mambo yake yote husimama. Kama ni ustazi kama mimi nikifa siwezi kutoa tena wadhi, hakuna. Shekhe wangu aliyosoma talqini pale akishakufa hawezi tena muda wa kusoma tena talqini. Hawa jamaa wananirekodi hapa, wakifa huo muda wa kushika kamera hakuna. Sisi tumeelewana vizuri? We diwani, we mwananchi, we mbunge, we kibaka, we si chizi, we tajiri, ukifa huwezi kufanya mambo yako yote, utalazwa hapa. Nini utaondoka nacho? Unzuru man malaka dunya ma fiha hal faza bighairi lahadi wal kafani, mtazame ambaye aliyomiliki dunia na vilivyomo ndani yake. Baada ya kufa nini ameondoka nacho? Amevishwa sanda na kuhifadhiwa katika mwanandani. Sisi Waislamu navishwa sanda shuka tatu. Huyu jamaa leo tumlaza hapa kapigwa shuka tatu. Wengine kwa imani zao unapigwa suti na saa mkononi, unakwenda unacheki namna hiyo, umelala namna hiyo. Sishanielewa? Lakini ushaondoka. Kila unakula moto. Jambo lingine, kuna mtu mmoja pale ananiambia, sasa shehe, tusome albadili hawa watu. Nikamwambia hapana. Kwa mfano, wakasema tupige kitabu moja hatari, kila yeye shiriki naye adondoke. Nikamwambia ukishamuua anakufa mapema. Ya nini? Waislamu mnajua ukichukua tabatiada Abi Lahab wa taba ma aghna anhu maluhu wa makasaba, ile Abi Lahabi unaondoa, unataja jina la yule aliyofanya tukio. Thalathatul ayyam qalu inna lillahi. Sasa mzee pale ananiambia hiyo tali, kama angeruhusu tutafanya mambo tu. Ina search mzee.
Ngoja tutaongea vizuri.
Au akiba maneno, surati Radi inafahamika. Ile unaambiwa ukisoma surati Radi kwa idadi maalumu, unatafuta gome la mti mkavu, unaandika ile sura, unaweka pale kwenye mti, unafunga. Ikija wingu ikishuka, hata kama iko ndani chumbani, inamchomoa.
Hawa hapa.
Hawaamini. Tutesti kwa nani? Sasa hivi.
Kwako. Kwako kwanza shehe.
Kwa hiyo nakuombeni baada ya hapa, kwanza kabisa
Na Global TV tumepata nafasi ya kufanya mahojiano na Sheikh Hassani Amri Saidi ambaye atuelezee nini maana ya albadili, lakini huwa inasomwa wakati gani na yale ambayo ameyafundisha kwa sisi ambao tunabaki juu ya uso wa dunia. Anataka tujifunze nini kwa namna ambavyo vitabu vitakatifu vinatufundisha.
Akija muhimu tunaambia alqisasu haq, lakini tunaangalia nafsi ya mtu kuitoa kwa hasira. Ndio maana tunaambiwa ukiwa na hasira usihukumu, na ukiwa na furaha usiahidi. Kwa hiyo tuache kadari ya Allah, kwa sababu Uislamu unasema man qatala nafsan mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, ataiua nafsi kwa makusudi makazi yake ni motoni. Kwa kuwa watu wameshajihukumia kuingia motoni, kwa nini tuingie tena hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Na tafsiri ya albadili kiimani ni nini?
Ni dua maalum ya kuhalikisha. Ni dua maalum ya kuhalikisha unapofanyiwa mambo ya hovyo, basi unatoka kwa Allah, au vile vile ni dua maalum ya kujilinda na mitihani, misukosuko na mambo mengine ya kidunia.
Katika tukio kama hili ni nyakati gani au vitu gani ambavyo vinaweza kupelekea dua ikasomwa au isisomwe?
Hiyo tunatoa rai tu. Cha muhimu kumwombea dua tu basi ndio kikubwa. Mtu akifariki kumwombea dua.
Pia katika mahubiri. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Rascol Babas. Instagram unaweza kunifuatilia kwa jina la Korumba Babas, wakati Global TV yenyewe inafahamika kama Global Publishers. Tufuatilie kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.